Karibu tena kwa mara nyingine. Jina langu ni Joel Nanauka na nilikuahidi kwamba tutaangalia utafiti ambao ulishawahi kufanyika kuhusiana na mambo ya kifedha hasa kwa watu ambao walikuwa makazini. Yaani kama wewe unajifunza ukiwa umeajiriwa au umejiajiri pengine na kuna kiwango fulani cha pesa unakipata, haitajalisha umefanya kazi kwa muda kiasi gani ndio kwamba upate pesa nyingi au utastaafu ukiwa una pesa nyingi. Taasisi ya Standard Chartered Bank, hii ni benki ambayo ni maarufu sana na kubwa, ilianzia kule Uingereza, iliweza kufanya utafiti wa watu ambao wamestaafu kutoka makazini. Watu hawa wengi walikuwa ni wale ambao wanapata mshahara mzuri, wengine walikuwa na vyeo vikubwa, na wengine walikuwa wanamiliki nyumba, pengine magari mazuri, wana heshima katika jamii, na wengi walikuwa wamesoma vizuri pia. Wakajaribu kuangalia katika utafiti wao, kuangalia watu hawa 100 baada ya miaka 5 kustaafu, hali yao ilikuwaje kifedha. Kumbuka wengi wao ni ambao wale walifanya kazi miaka 30 mpaka wengine miaka 40 walikuwa makazini. Walikuwa wanalipwa kila mwezi, wanapata mshahara. Lakini walijaribu kuangalia maisha yao mara baada ya kustaafu, miaka 5 baada ya kustaafu, hali zao zilikuwaje? Matokeo ya utafiti huu yaligundua makundi yafuatayo. Watu 49 katika wale 100 ambao walistaafu, baada ya miaka 5 waliendelea kuwa watu tegemezi. Kwa maneno mengine, walikuwa hawana kipato chao wenyewe, waliendelea kutegemea ndugu, jamaa, marafiki, na wengi wao walitegemea watoto wao waweze kuwasaidia. Ingawa walikuwa wameingiza vipato vingi sana kwa miaka mingi, lakini hawakutengeneza mfumo ulioweza kuwasaidia kuendelea kuwa na kipato endelevu hata baada ya kustaafu. Kwa maneno mengine, mara tu walipostaafu na kipato chao pia kikakoma kuendelea. Na watu wengi wako namna hii kama hawa 49. Kundi la pili walikuwa ni watu 29 ambao hawa bahati mbaya walipoteza maisha, walikufa. Lakini cha muhimu si kwamba walikufa, cha muhimu cha kujifunza ni kwamba wengi wao walikufa na magonjwa ya moyo, au kama si magonjwa ya moyo, ni magonjwa ambayo yanahusiana na afya zao. Na mengi yalikuwa ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, yani non-communicable disease. Walipofuatilia kwa undani, wakagundua wengi wao magonjwa yao mengi ya moyo yalisababishwa zaidi na msongo wa mawazo pamoja na kuwa na sonono, yani stress na depression. Na hii ilisababishwa na mabadiliko yalikuwa yametokea katika maisha yao, kwa sababu baada ya kuishi kwa muda mrefu wakiwa na heshima kazini, wakiwa na uhakika wa kipato kila mwezi, wakagundua baada ya kutoka kazini hawana heshima ile tena, kipato chao kimepungua na wanalazimika kubadilisha staili yao ya maisha ambayo walikuwa hawajajiandaa. Jambo hili liliwaletea msongo mkubwa wa mawazo na sonono ndani ya maisha yao. Wengi wakajikuta wanaanza kuwa na magonjwa ambayo hawakuwa nayo hapo kabla, magonjwa kama ya moyo na mambo yanayoambatana hayo kama vile blood pressure kuongezeka, magonjwa yanayohusiana na kuwa na blood pressure kubwa kwa sababu ya mabadiliko ya msukumo wa damu, lakini hasa ilitokana na stress kwamba maisha yako vile walivyokuwa wanakuwa nayo, wamebadilisha wanachovaa, wamebadilisha wanavyokula, wakati mwingine hata walilazimika kubadilisha shule za watoto wao. Na watu wengi waliowaona walianza kuwauliza mambo mengi, na hivyo afya zao zikarorota na mwisho wa siku wakajikuta wamefariki. Lakini watu 12 katika wale 100 ambao walikuwa kundi la tatu walifilisika. Hawa walikuwa hawana kitu kabisa, yani tunasema they were broke. Maana yake hawakuwa na chanzo chochote cha kipesa, lakini pia chochote walichokuwa wamekipata katika muda wao kufanya kazi walilazimika kukiuza. Tena wengi waliuza kwa bei ya hasara. Wengine waliuza viwanja vyao, wengine waliuza nyumba zao, wengine waliuza magari yao waliokuwa wanamiliki na vitu vinavyofanana na hivyo. Hii ni kwa sababu baada ya kutoka makazini walikuwa hawana njia nyingine yoyote ya kupata pesa, isipokuwa walilazimika kuuza vitu walivyokuwa navyo. Lakini baada ya kuuza kila kitu, si unajua utafika sehemu utajikuta hauna kitu kingine chochote cha kuuza. Kwa hiyo they were completely broke, they were bankrupt. Watano kati ya wale 100 walilazimika kuendelea kufanya kazi.
Yaani umri wao ulikuwa tayari umeshaisha wa kufanya kazi, miaka 55, miaka 60, miaka 62, miaka 65. Lakini wakalazimika waendelee kufanya kazi, si kwa sababu wanaipenda ile kazi sana, lakini kwa sababu wakiacha kufanya kazi hawataweza kuingiza pesa. Kwa maneno mengine, sio kwa sababu walikuwa na passion na ile kazi, ila ni kwa sababu walilazimika kufanya kazi ili waendelee kusurvive, kwa sababu wakiacha kufanya kazi wanakosa na pesa za kuendelea kukidhi mahitaji yao. Wanne kati ya wale 100 ndio walipata uhuru wa kifedha. Yaani hawa waliweza kuwekeza kipato chao wakati wote wanafanya kazi, na kipato hicho kikaweza kuwazalishia, uwekezaji huo waliofanya kutokana na kipato chao uliweza kuwazalishia pesa za kutosha za kumudu gharama zao za maisha. Si kwamba walikuwa wanategemea mishahara tena, lakini walikuwa wanategemea pesa zinazotokana na uwekezaji wao. Wengine walikuwa wamewekeza kwenye biashara, wengine kwenye hati fungani za serikali, wengine wamewekeza kwenye hisa za makampuni, wengine wamewekeza kwenye mifuko ya pamoja na mambo yanayofanana nayo. Lakini hawa walitumia pesa zao kuziwekeza, na ile faida iliyokuwa inatokana na uwekezaji wao ilitosha kugharamia matumizi yao hata baada ya kustaafu. Mmoja tu kati ya wale 100 ndio alifanikiwa kuingia katika rekodi ya kuwa matajiri. Yaani alikuwa na anachohitaji na cha ziada ambacho angeweza kuwasaidia watu wengine. Ukiangalia takwimu hizi zinatisha sana na zinaonyesha kwamba mtu usipokuwa tayari na kujipanga, unaweza ukafanya kazi miaka yako yote, lakini mwisho wa siku ukajikuta unaishia kubaya inapofika swala la fedha. Takwimu hizi nimezitoa ili kukusaidia kujua kwamba usipoweka juhudi za makusudi, tafsiri yake ni kwamba utaangukia katika makundi usiyoyapenda. Aidha, unaweza ukajikuta wewe ni tegemezi au ukajikuta umeondoka duniani kabla muda wako kwa sababu ya magonjwa ambayo yanasababishwa na changamoto za kifedha. Au unaweza ukajikuta unafilisika kabisa na unauza kila ulicho nacho, au ukalazimika kufanya kazi hata katika uzee wako ukiwa umechoka, si kwa sababu hutaki kupumzika, lakini kwa sababu pengine ulishindwa kujiandaa. Ndio maana kozi ni muhimu sana, sio kwa ajili yako tu, lakini kwa ajili ya kizazi chako kijacho pia. Katika kila familia lazima awepo mtu atakayeiondoa familia hiyo katika umaskini. Kozi inalenga kukusaidia kuchora mstari wa kujitoa katika umaskini na kubadilisha historia ya familia yako kwenye eneo la kifedha. Sasa unafanyaje ili uangukie angalau katika makundi mawili ya mwisho ya wale waliopata uhuru wa kifedha au wale waliofikia angalau utajiri ile 1%? Katika somo linalofuata tutaangalia, kwanza lazima ujipime na kujua nafasi yako ya kifedha ikoje sasa hivi. Ukishindwa kujijua kwa kutumia vipimo nitakavyokupatia, ina maana utashindwa kujua ufanye nini. Tutaendelea katika slide inayofuata ili uweze kujifunza zaidi. Lakini chagua katika makundi yote haya sita niliyoeleza. Je, wewe unataka kuangukia katika kundi gani? See you at the top.